Vya ndege kutoka kaunti 001. Sasa tuende kaunti 019 ambapo shughuli za upasuaji wa maiti kwa wanafunzi waliofariki kwenye mkasa wa moto katika shule ya Endarasha Academy inatarajiwa kuanza hii leo ikisimamiwa na mpasuaji mkuu wa serikali Dr. Johanssen Oduor. Haya ni huku uchunguzi kuhusu moto huo ukiendelea. Kwa mengi zaidi tunaungana na mwandishi wetu Kamau Mwangi kwa njia ya simu atupashe ni yapi yanayofanyika kwa sasa. Kamau.
Naam, asante Swale. Na kwa sasa tuko nje ya makafani ya hospitali ya Narumoru Level 4 hapa katika kaunti ya Nyeri. Kumbuka leo ndio siku ya kwanza ya upasuaji wa miili ya watoto 19 ambao waliweza kufikishwa hapa baada ya kufariki moto katika shule ya Hillside Endarasha, eneo la Kieni Magharibi. Na kufikia sasa upasuaji ule tayari umeanza, ukiongozwa na mpasuaji mkuu wa serikali Johanssen Oduor. Na kama mtazamaji wa runinga ya Citizen anavyoweza kutazama kwenye runinga ni kwamba awali tulipata picha za matayarisho yale ambayo tuliweza kuona idara tofauti ambazo zimefika hapa zikiongozwa na idara ya upelelezi DCI ambayo inaongozwa na Martin Nyuguto, afisa mkuu hapa, shirika la Msalaba Mwekundu ambalo liko hapa pia kuwapa kati ya wazazi ambao wamefika huduma za ushauri. Kumbuka siku ya leo ni wazazi chache tu ambao wameweza kuitwa hapa katika makafani haya, uchunguzi huu ukiendelea, na tunatarajia kwamba hata na taarifa tutaweza kupata taarifa baadaye kutoka kwa mpasuaji wa serikali Johanssen Oduor pamoja na kaimu kamishna wa eneo la kati Bwana Pius Murugu, ujumbe wa matokeo ya siku ya leo, huku zile idara zingine kama vile maabara ya serikali KEMRI ambao wamefika hapa. Kuna ile idara ya huduma za watoto, kuna serikali ya kaunti ya Nyeri na kuna ile maafisa kutoka Wizara ya Afya na ambao pia wamefika katika eneo hili. Baada ya leo, siku ya kesho kutakuwa na upasuaji wa watoto zaidi. Tukizungumza hapo awali na wale ambao wanashughulika na shughuli hii waliweza kutuambia kwa maana hawa watoto ni wengi, shughuli hii haitoweza kukamilika siku ya leo, kwa hivyo itaweza kufikia pia siku ya kesho. Na katika ule utafiti wa chembechembe za DNA ambao ulianza siku ya Jumatatu, tuliweza kuelezwa kwamba ni utafiti ambao utachukua muda. Kuna wale ambao walikuwa wanazungumzia kwamba wazazi itabidi wangoje kati ya siku 10 na siku 14, na kuna wale wengine ambao walikuwa wanasema kwamba kuna wazazi wameombwa kungoja kwa mwezi mmoja ili waweze kuwa wanapata yale matokeo. Lakini kuna wale ambao waliweza kutueleza na kutuambia kwamba kuna kati ya wazazi waliweza kuwajua wana wao kufuatia zile ambazo zinaitwa physical features. Kwa maana kuna mtu alimwangalia mtoto akaona meno haya, najua ni ya mtoto wangu. Kuna mtu alimwangalia mtoto akajua ishara fulani ambayo iko kwenye mwili wa mtoto ni ya mtoto wangu. Kwa hivyo hao tu ndio kati ya wazazi ambao wamefika hapa siku ya leo, na wale ndio watoto ambao upasuaji utakuwa unafanyika, shughuli hiyo yote ikiongozwa na Johanssen Oduor. Uko upande wa Endarasha, shule ambayo iliweza kuchomeka bweni, hakuna mengi ambayo yanafanyika siku ya leo. Kumbuka siku ya jana ndio maafisa wengi kutoka idara tofauti waliweza kufika pale kufanya uchunguzi wao katika tu juhudi za kubaini ni chanzo cha ule moto. Pia Kenya Power wakiweza kutoa taarifa yao na kusema kwamba kufikia usambazaji wao mahali ulifaa kufikia kwa ile shule hakukuwa na tatizo lolote. Kwa hivyo upande ule hakuna mengi yanayoendelea, lakini mwandishi wetu Seto Lale amekita kambi upande huo mwingine na ataweza kutupa taarifa baadaye yatakayokuwa yanatokea upande ule. Swale, kama una swali na kurejeshea studioni.
Naam, asante sana Kamau Mwangi kutoka kaunti 019. Sasa tuelekee kaunti 034.